Zaidi ya wanawake wajasiriamali 100 walikusanyika ili kujadili fursa muhimu na vikwazo katika kupata ufadhili wa huduma za afya kama njia mojawapo za kuwainua kimaisha. Na katika hafla hiyo iliyoibuka, zipo changamoto tele za kupata ufadhili katika juhudi kubwa za kuimarisha ufadhili wa biashara za huduma za afya. Na kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2020, ni asilimia 34 tu ya wanawake barani Afrika wanaojishughulisha na sekta ya benki ikilinganishwa na 47 ya wanaume. Aidha, utafiti huo ulionyesha kwamba kiwango cha mikopo kinachotolewa kwa wanawake ni kidogo kwa asilimia 47 ikilinganishwa na kile cha wanaume.
For a loan, we talked to one of the local banks, but they could not give a loan to a medical facility center. So when we were looking to buy land for our hospital, MCF came along and on it, not just a loan, not just money, but they have actually provided solutions for us.
We also hope to learn from you what is it that we can do better as MCF. We can pride that we've been doing this for 13 years, but you can imagine we've missed on the female health entrepreneurs. So it means that there's something that we are doing wrong.
And the business of quality matters. Medical Credit Fund is often accompanied by safe care, really investing in systems and processes that makes healthcare safer, not only for your patients, but also for your staff.